Umewahi kujiuliza maswali, kwa nini kile unachokifanya kiendi mbele? Kwa nini kile ambacho unakipata bado kinapotea? Kwa nini ukipata connection bado tu inaharibika? Leo nimekuletea ishara 7 kwamba nyota yako imefungwa. Na kabisa, kama ni mgeni kwenye channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu, yani subscribe, kisha alama ya kengele, kujiunga na maelfu ya watu kujifunza ndani ya Jehova Media TV, mahali ambapo tunachambua siri za kiroho kwa mujibu wa neno la Mungu. Ishara 7 kwamba nyota yako imefungwa. Siri ya kwanza au ishara ya kwanza kabisa, unafanya juhudi nyingi lakini hakuna matokeo. Hii ni ishara ya kwanza, unafanya juhudi nyingi lakini hakuna matokeo. Unaweza kuwa unafanya biashara, unafanya kwa juhudi kubwa lakini bado biashara yako haikui. Hiyo ni ishara ya kwamba nyota yako wewe imefungwa. Unaweza kuwa unaomba lakini bado huoni majibu. Kuna po unafanya vitu vyako kwa juhudi lakini bado huoni matunda. Ni ishara ya kwamba wewe nyota yako imefungwa. Huenda umekuwa ukifanya kwa juhudi nyingi sana, ukiangalia juhudi ambazo unazitumia na matokeo bado haviendani. Moja kwa moja jua ya kwamba wewe nyota yako imefungwa na adui. Kwa ukiona ishara ya kwamba unafanya vitu kwa juhudi kubwa, unafanya vitu kwa kujituma sana, lakini ukiangalia matokeo ambayo yanakuja ni matokeo kidogo sana, lazima ukae chini na kujiuliza kwamba nyota yako imefungwa na namna ya kuifungua. Kwa hiyo nitaenda kukuelekeza namna ya kufungua nyota ambazo zimefungwa. Kwa hiyo usipange kabisa kutoka kwenye peji hii, angalia video zote hadi mwisho. Nitaenda kukuonyesha ishara zote 7 ya kwamba nyota yako imefungwa na namna ya kufungua nyota yako ambayo tayari imekwisha kufungwa. Na ishara ya pili kabisa, fursa zinakaribia lakini zinapokea dakika za mwishoni. Wewe umekuwa ni mtu ambaye unapata fursa na zile fursa baadaye mwishoni kabisa zinaenda kuharibika, na imekuwa ikijirudia mara nyingi. Kila unapokuwa umepata fursa au connection ya kufanya kazi fulani au connection ya kufanya biashara fulani, inapokaribia kabisa kukamilika ndio pale ambapo inaenda kuharibika. Au wewe umekuwa ukipata project kufanya project mbalimbali, inapofika kabisa hatua ya mwisho ili ile project iweze kukamilika, ndipo ambapo huwa inaharibika. Hiyo pia ni ishara ya kwamba wewe nyota yako imefungwa na adui. Watu wengi wamekuwa wakikaribia mafanikio yao au kile kitu ambacho kingeleta mafanikio au kubadili maisha yao, lakini pindi tu wanapokuwa wanaelekea mwishoni, zile kitu kinaenda kufanyaje? Kuharibika kabisa. Na watu kama hawa ni watu ambao moja kwa moja mwisho huwa wanakata tamaa kabisa na kuacha kuendelea na kile kitu ambacho wanafanya, kwa sababu kile wanapokuwa wakikaribia kuelekea mafanikio yao ni wakati ambapo mambo yanaharibika. Kama alikuwa ni mfanyabiashara, wakati ambapo amepata biashara nzuri, biashara ambayo ingeleta wateja kwake, anakuta moja kwa moja ile bidhaa inaharibika au connection yake inaharibika. Kipindi ambapo alifanya uwekezaji au aliwekeza mazao, aliwekeza vitu mbalimbali, kipindi amewekeza na kupata vitu vingi, ndo kipindi ambacho ndo msimu ambao vile vitu vinashuka bei kabisa, na kila kifanya na kuacha, mwaka ambao anakuta ameacha ndo mwaka ambao vile vitu vinapanda bei ya juu kabisa, na watu wengi hupata mafanikio na kufurahia yale matunda yao, lakini yeye tu anapojitahidi kuweka ndipo ambapo anajikuta kabisa akiona uharibifu. Kwa ishara kama hii ni ishara ya kwamba wewe nyota yako imefungwa na adui. Na kitu cha tatu au ishara ya tatu, ndoto za kurudi nyuma mara kwa mara. Umekuwa ni mtu ambaye unaota ndoto ukiwa unarudi nyuma mara kwa mara, kile ukijaribu kwenda mbele, kama kuna kitu ambacho kinakurudisha nyuma, unakijikuta moja kwa moja kwenye ndoto. Ni mtu ambaye unaota ndoto za kurudi nyuma nyuma. Nikwambie kwamba hii pia ni ishara ya kwamba wewe na ishara ya kwamba nyota yako imeibiwa na adui. Mara nyingi watu kama hawa wanaota ndoto pia wakiwa wanafukuzwa. Mara nyingi unaota ndoto ukiwa wanafukuzwa, mara nyingi wakiwa wanafukuzwa na wanyama wakali, kufukuzwa na vitu ambavyo havieleweki, au mara nyingi kuota ndoto wakiwa wanafukuzwa na chui, wakiwa wanafukuzwa na simba. Mara nyingi watu kama hawa wanaonyesha kwamba hii ni ishara ya kwamba nyota yao moja kwa moja imeibiwa. Wengine huota ndoto wakiwa wanaporomoka, kama ambavyo nilifundisha kwenye tafasiri za ndoto kipindi kilichopita. Nilifundisha tafasiri za ndoto na maana yake. Nilifundisha Bia ndoto 15 na maana yake. Ni wewe tu kujifunza ndoto moja na tafasiri yake ili uweze kugundua kwamba kila ndoto ambayo kuna iota huwa ina maana yake kiroho. Kwa hivyo basi, unapoona ishara kama hii au kuota ndoto kama hizi, moja kwa moja ujue kwamba wewe nyota yako imekwisha kuibiwa na adui kabisa. Na ishara ya nne, unachukiwa bila sababu. Je, umewahi kujiona kabisa unachukiwa bila sababu? Na wakati mwingine mtu ambaye anakuchukia unajiuliza sababu ya kuchukia, na yeye kabisa akiangalia sababu ya wewe kuchukia hana, lakini moja kwa moja tu anajikuta automatic yule mtu anakuchukia. Ukiangalia wapi umemkosea kabisa huoni, ukiangalia ni wapi ambapo umemtendea vibaya huoni, lakini moja kwa moja unakuta tu unachukiwa bila sababu yoyote, unachukiwa bila sababu yoyote. Ukienda kila eneo watu wanakuchukia, hakuna mtu ambaye anatamani kufanya kitu na wewe, hakuna mtu ambaye anatamani kukaa na wewe. Moja kwa moja ni ishara ya kwamba wewe nyota yako imeibiwa. Kwa kama ushawahi kuchukiwa na mtu, iwe ni eneo la kazi, iwe ni eneo ambalo unafanya vitu vyako, iwe ni eneo la biashara, iwe ni eneo la masomo, unajikuta tu mtu ambaye unachukiwa na watu, na ukiangalia hakuna reasoning power ambayo inawafanya wale watu wakuchukie. Ukiangalia hakuna kitu ambacho ni kibaya umefanya watu wakuchukie, na huenda kabisa ni mara ya kwanza kwenda kwenye eneo hilo, iwe ni kwenye jamii, unajikuta kabisa unachukiwa na watu, na ukiangalia sababu ya watu kuchukia bado haipo. Nikwambie ndugu mpendwa, kama unapita kwenye hali hiyo usiogope, kwa sababu leo Mungu anaenda kukupatia majibu ya maswali yako, kwa sababu moja kwa moja nitakufundisha namna ya kutoka kwenye vifungo vya adui, namna ya kurejesha nyota yako ambayo moja kwa moja imechukuliwa na adui. Kwa kabisa usipange kukosa hadi mwisho wa video hii, kwa sababu moja kwa moja nitaenda kufundisha namna ya kutoka kwenye kuibiwa nyota na adui ili uweze kurejesha nyota yako iliyoibiwa na adui. Moja kwa moja nitakufundisha hatua kwa hatua, ili moja kwa moja uwe mtu ambaye utakubalika na watu, uwe mtu ambaye utapata kibali machoni pa watu. Hizi zote ni ndani ya Jehova Media TV Online. Kwa kama moja kwa moja unahisi kwamba unaishi kwa kuchukiwa na watu, watu wanakuchukia bila sababu, haujapata kibali eneo la kazi, lakini leo nikwambie ni siku yako, kwa sababu utaenda kujifunza hatua kwa hatua namna ya kupata furaha tena katika eneo lako la kazi, katika eneo lako la biashara, kwa sababu unapokuwa unachukiwa bila sababu, hiyo ni ishara ya adui kwamba nyota yako imeibiwa. Na kitu cha tano, unahisi unachelewa kimaisha. Unahisi umechelewa kimaisha. Hii ni ishara ya tano kabisa. Unahisi umechelewa kimaisha. Watu wengi wamejikuta wakijiona kabisa wao wamechelewa kimaisha. Hii ni ishara ya kuibiwa na adui nyota yako. Na unapokuwa umehisi kabisa umechelewa kimaisha, yaani unahisi wewe moja kwa moja uko nyuma, umechelewa kimaisha, ni kwa ndugu mpendwa, hiyo ni ishara ya kwamba umeibiwa nyota yako na adui. Na adui baada ya kukuibia nyota ni kufanya na kuona kwamba wewe umekwisha kuchelewa kimaisha, wewe huwezi kufanya tena ziada, wewe huwezi kufanya zaidi. Moja kwa moja na kuonyesha kwamba wewe hauwezi kuendelea mbele zaidi, wewe hauwezi kufanya kitu kingine ambacho kitakuletea mafanikio kwenye maisha yako. Kila ukiangalia kila fursa unaona tu hasara, huzioni faida. Kila ukiangalia ungegusa hiki kitu unaona tu hasara, huwezi kuziona faida. Nikwambie, adui ameiba nyota yako, na namna ya kurejesha nyota nitaenda kukuelekeza pia kwenye ngo hii. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijiangalia kwamba wao wamechelewa kimaisha. Hata ukimwambia kwamba ndugu yangu, anza sasa kufanya hii kazi, anza kwenda 1 2 3, anakuambia mimi siwezi tena kufanya zaidi. Ni watu ambao shetani anawafanya waweze kujikatia tamaa, waweze kujikatia tamaa, hawawezi kuvunjika mioyo, wasiweze kuendelea kufanya shughuli mbalimbali, wasiweze kuendelea na kazi ambazo walikuwa wanazifanya, kwa sababu kila wakiangalia hawaoni mafanikio, kila wakiangalia hawaoni progress yoyote ambayo inatokea kwenye maisha yao. Nikwambie ndugu mpendwa, bado haujachelewa, bado haujachelewa, bado unao nafasi ya kufanya zaidi, kwa sababu shetani anachokifanya ni kukufanya uone ya kwamba wewe umekwisha kuchelewa, wewe umekwisha kupitwa na wakati. Nikwambie bado hujapitwa na wakati. Ni ishara tu ya shetani kutumia kwamba wewe umekwisha kuchelewa, ni baada tu ya adui kuwa ameiba nyota yako, na baada ya kuiba nyota yako huwa anakuletea picha kama hizi, na ukiangalia kila fursa unahisi kwamba wewe hauwezi kufanya. Nikwambie ndugu mpendwa, bado hujachelewa. Ni pale tu ambapo unaenda kujifunza namna ya kurejesha nyota yako iliyoibiwa na adui. Nami nitakufundisha kabisa kwa uaminifu wa Mungu ya kwamba ziko njia za kurejesha nyota yako iliyoibiwa na adui.
Moja kwa moja utajikuta umerudi kwenye hali yako ya mwanzo, na utafanya vitu kwa ukubwa, na utafanya vitu utaanza kushangaa, kumbe bado nilichelewa. Nikwambie hujachelewa. Jehova Media TV ni eneo sahihi kabisa la wewe kujifunza siri mbalimbali kwa mujibu wa neno la Mungu, na ni sehemu ambao watu wengi wamefunguliwa. Kwa nikwambia kwamba bado hujachelewa. Nikwambie siku ya leo ni siku yako kabisa kujifunza ndani ya Jehova Media TV online. Na ishara ya sita, maisha yako yana mizunguko au misuko ya mateso ambayo haina sababu. Maisha yako yana mzunguko wa mateso ambayo ni yale yale, yaani mzunguko wa mateso unajirudia, mateso yale bila sababu tu, unajikuta imeingia teso hili, limekuja teso hili, na imekuwa ni mateso ambayo ni endelevu, yamekuwa ni shida ambazo ni endelevu, imekuwa ni vitu ambavyo vinajirudia mara kwa mara. Kila ambapo ungejaribu kupiga hatua, inakuja shida ile ile, shida ile ile inajirudia kwenye maisha yako. Imekuwa ni kwenye familia, imekuwa kuna mzunguko au imekuwa ni cycle ya shida moja ile ile ambayo inatesa familia pia kwa nyakati. Na mara nyingi shida kama hizi zimekuwa zikijitokeza pale ambapo aidha umepokea mshahara, aidha ambapo umevuna mazao, aidha ambapo kipindi ambapo mifugo yako imeongezeka, imekuwa ikitokea shida ambayo inafanana na ile ile ambayo ilitokea msimu uliopita, kwa ajili tu ya kudhoofisha biashara yako, kwa ajili tu ya kudhoofisha vitu ambavyo unavifanya. Moja kwa moja ujue kwamba hiyo ni ishara ya nyota yako kuibiwa. Au mara nyingi kila ukipata mchumba inakuja sababu kama ya kwanza, yule mchumba anaondoka. Umekuwa ni mtu ambaye hujaoa au kuolewa kwa muda mrefu, lakini nikwambia ya kwamba siku ya leo ni siku yako kabisa ya wewe kujifunza pamoja nami nitaenda kupatia hatua kwa hatua namna kurejesha nyota yako iliyoibiwa na adui. Maana Mungu anasema kwamba njoni kwangu niweze kuwarejeshea. Anasema njoni kwangu ninyi niweze kuwarejeshea. Kwa leo ni siku ambayo tutaenda kurejeshewa na Bwana. Tutaenda kumwambia Mungu kwa kina kabisa aweze kurejesha kila kitu kilichoibiwa na adui, kila kitu kilicholiwa na nzige na madumadu. Maana anasema kwamba yote yaliyoliwa na nzige na madumadu, tazama yote Bwana ataenda kuyarejesha. Kwa ni kwambia kwamba unapoona shida inajirudia kwenye maisha yako, shida ile ile kama mzunguko tu, inakuja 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 inakuja. Kila ukipata mafanikio kidogo tu, ile shida inainuka. Baada ya yale mafanikio kuwa yamepungua, ile shida inatulia. Kila ukipata kitu cha kukupush kwenda mbele, ndio shida ambapo zinaweza kuinuka. Unakuta kama ndio familia, magonjwa yanainuka, shida zinainuka, vita vinakuwa kubwa. Ni kwa ndugu mpendwa, hiyo yote ni ishara ya kwamba nyota yako wewe imeibiwa na adui. Lazima moja kwa moja ujue mambo haya, na ni muhimu kabisa kutambua vitu hivi, kwa sababu watu wengi wamejikuta wakiwa wana mzunguko wa shida zile zile kuanzia kizazi cha mababu na mababu hadi leo, na bado wanaishi nazo. Na watu wengine wanasema kwamba huu ugonjwa ni ambao ulimuua babu yake, huu ugonjwa ni ambao ulimuua baba yake. Nikwambie wewe hautakufa, bali utaishi kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu amekuja na ujumbe huu kwa kusudi la kuokoa watu wake. Watu wengi wamekuwa wakiangamia kwa kukosa maarifa kama haya, lakini kwa kuwa umeyapata maarifa haya, nikwambie ndugu mpendwa, bado hujachelewa, bado unao nafasi. Ndio maana nimekuletea ishara hizi ili kuonyesha kwamba wewe nyota yako imeibiwa na adui, ili uweze kujifunza namna ya kurejesha nyota yako iliyoibiwa na adui. Watu wengi wamekuwa na nyota ambazo zimeibiwa na adui bila wao kujua. Wamejikuta wakiishi kwenye maisha ya kuhangaika, wamejikuta wakiishi kwenye maisha ya kuteseka. Lakini nikwambie, ni wakati wako sasa kubadilika, ni wakati wako sasa kupata kitu kipya kwenye maisha yako. Na ishara ya saba, kukosa amani bila sababu. Je, umewahi kukosa amani bila sababu? Ukiangalia huoni sababu ya wewe kukosa amani. Ukiangalia hakuna kitu ambacho kabisa kimekufanya wewe ukose amani, lakini umejikuta kuchoka, unakosa amani. Na ukiangalia hakuna kazi ambayo umeifanya kuchosha mwili, lakini unajikuta amani ya moyo haipo. Ukiangalia hakuna sababu ya kukosa amani, lakini bado amani ya moyo haipatikani kabisa. Unahisi kwamba una mzigo ndani yako, unahisi kama kuna kitu ambacho kimebeba ndani yako, unahisi kama vile kuna kitu ambacho kabisa kimeshikilia moyo wako. Unajikuta kabisa amani inapotea, hauna furaha kabisa, na mambo yako yako vizuri, lakini unajikuta kabisa furaha haipo, unajikuta furaha haipo kabisa, na ile furaha yako ya ndani inapotea kabisa. Nikwambie, hii ni ishara ya kwamba nyota yako imeibiwa na adui. Watu wengi ambao wanaibiwa nyota na adui ni watu ambao Ni watu ambao wanakuta maisha yao moja kwa moja yanakosa furaha na amani, na baada ya kukosa furaha na amani wamejikuta ni watu ambao wanapoteza ile shauku ya ndani kuendelea na vile vitu ambavyo wanafanya. Na imekuwa ni baada ya kukosa furaha na amani kwa muda mrefu, ni watu ambao wamepunguza ufanisi wao, ni watu ambao wamekuwa wakifanya kwa kiwango cha chini kwa sababu hawana furaha kabisa na maisha haya, na kila muda anajikuta tu anakuta hana amani. Unajikuta ni mtu ambaye anakuwa na hasira, hana amani, na akiangalia haoni sababu ya yeye kutokuwa na amani. Kwa hivyo basi, kwenye maisha haya jua ya kwamba lazima ujue kwamba unapoona ishara kama hii ujue kwamba ni ishara ya kwamba nyota yako imeibiwa na adui, na moja kwa moja lazima uweze kujifunza namna ya kurejesha nyota yako iliyoibiwa na adui, ambayo imechukuliwa na adui. Na hayo tutayapata kwenye kipindi kinachofuata au kwenye somo linalofuata. Usikose kabisa kuangalia somo lijalo, namna ya kurudisha nyota yako iliyoibiwa na adui. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Nikutakie wakati mwema na kuombea na kupenda sana. Amen.